Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Uongozi wa Yanga kupitia kamati yake ya usajili imeweza kuwachinjia baharini mabosi wa Ihefu FC kufuatia barua yao ya kumtaka mshambuliaji wao Waziri Junior akajiunge nao kwa mkopo. Takribani mwezi mmoja sasa, Ihefu iliandika barua yake kunako uongozi wa Yanga jiunge na kikosi chao baada ya kusikia wanataka kumtoa kwa mkopo. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, kocha mkuu wa Ihefu Zuber Katwila ameweka bayana kuwa pamoja na kuendelea kuaminishwa na uongozi wa Yanga kuwa wataweza kupewa saini ya Waziri, amepata habari za ndani kuwa mchezaji huyo huenda akapelekwa kunako klabu ya Coastal Union ya pale maeneo ya Tanga. Nikimnukuu alisema kwamba nimesikia kuna uwezekano wa kumkosa Waziri Junior ambaye tuliwaomba Yanga watupatie kwa mkopo tena mapema kabisa. Nilimtegemea sana Waziri kuja kutua ambapo ataweza kuisaidia timu, ila kama kweli wameamua kutotupatia sio mbaya, tutajitahidi kuwatumia washambuliaji ambao tumewapata kipindi hiki, alisema Zuber Katwila, kocha huyo mkuu wa klabu ya Ihefu FC ambaye timu hii inatokea pale maeneo ya Mbeya. Tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na Waziri Junior, tazame taarifa nyingine ambayo inahusiana na kocha wa klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Cedric Kaze, ambapo kocha huyo amesema kuwa ikiwa wataendelea kupata matokeo mazuri katika kila mchezo wa ligi kuu bara msimu huu, basi hakuna atakayeweza kuzuia ubingwa ndani ya kikosi hicho kutokana na ubora waliokuwa nao. Yanga chini ya kocha Cedric Kaze imeweka rekodi mpya ya kumaliza mzunguko wa kwanza wa ligi kuu bara ikiwa nafasi ya kwanza na kutopoteza mchezo hata mmoja, wakishinda mechi 13, wakiweza kutoa sare mechi 4, huku wakiwa na pointi 44. Na kabla ya mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons ambapo ulikuwa ni mchezo wa raundi ya pili ambapo Yanga waliweza kuambulia pointi 1. Na akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, kocha Cedric Kaze alisema kwamba ana matumaini makubwa ya kuweza kuchukua ubingwa wa msimu huu ikiwa wachezaji wake wataendelea kujituma kwa kupata matokeo mazuri katika mechi za mzunguko wa pili baada ya kumaliza mzunguko wa kwanza. Na Yanga wameshaanza raundi ya pili rasmi, na mchezo wao wa raundi ya pili ulikuwa dhidi ya Tanzania Prisons kama nilivyoweza kujuza, na waliweza kuambulia sare ya kufungana goli 1-1. Kinukuu taarifa inasema kwamba kitu kikubwa kwetu ni jinsi gani tutaweza kuendelea hapa tulipoishia katika mzunguko wa kwanza. Najua ligi imekuwa ngumu na ushindi unaongezeka kadri unavyokutana na timu nyingine ambayo nayo imekuwa ikihitaji kupata matokeo mazuri dhidi yetu. Tunataka ubingwa wa msimu huu kwa kuwa ni jambo ambalo linawezekana, ingawa mzunguko wa pili unakuwa mgumu zaidi, lakini hatuwezi kuacha malengo yetu ya ubingwa kwa kuwa ni jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wetu. Aliweza kufunguka Cedric Kaze, kocha huyo mkuu wa klabu ya Young Africans, kuhusiana na ubingwa ambao ubingwa huo wenyewe unashikiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, klabu ya Yanga itaweza kuwapokonya ubingwa huo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, majirani zao kabisa? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya